Ataka ima tuoane au tuozeshane, tutauwe sisi, na naona kwa wakati tulionao sisi ni lazima tuozeshane, kwa sababu tukiata mambo ya kuoana huzidi kufujika. Ndoa tumeifanya ngumu, zinaa imekuwa rahisi, na hii ndiyo kaida. Halali ukiifanya ngumu, haramu huwa nyepesi. Halali ukiifanya rahisi, haramu huwa mzito, ni tabu. Ndoa tumeiwekea zikwazo zisowekewa na Mungu wala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika ndoa kitu ambacho kwamba cha lazimu hakiwezi kukosekana ni mahari. Hakuna ndoa bila mahari, ila kwa mke baada ya kufaradhiwa yale mahari asamehe. Manake mahari kama deni nyingine, unaweza kusamehe na uweza kudai, haianguki. Hata mume akafa hayatoa mahari, hafai kurithiwa. Kama hafai kurithiwa na deni, na ile mahari nalo ni deni. Sasa hakuna ndoa, hata mwanamke akwambia nioe bure, utamuoa, lakini haiwezekani bure, lazima ufaradhie mahari chochote, hata kama ni bismillahir rahmanir rahim, umfundishe, utakuwa umemfaradhia yale mahari. Na haya mahari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja akaeleza ubora wa mwanamke katika mahari, akatwambia abrakun nisai, wanawake wenye baraka zaidi, asbahuhunna wujuhan, ni wale ambao kwamba kwa kila mmoja mwanamke kama wewe hung'ara. Si kila cheupe hung'ara na si kila cheupe chavutia. Sanda nyeupe, lakini kila mmoja huicha. Alkaba nyeusi, kila mmoja hulipigania. Sasa utegemea wewe kile wakiona vipi, ule weupe uliokuwa ni weupe na ule weusi uliokuwa ni weusi. Lakini Mtume ataka kutuelezea ni asbahuhunna wujuhan, kwanza ni ule ambaye kwake yeye uso wako wang'ara, lakini katika kufanya ndoa wa aisaruhunna muan au muhuran, katika riwaya nyingine, na wao mahari yao mapesi. Na napenda ifahamike, mara nyingi sisi hasa sisi Waswahili hutezana shere. Unajua mimi hupenda nikizungumza kwenye harusi yangu huweza kutoboa ntakalo, lakini ukizungumza harusi ya mwendani wako hucho siambiwa haribu harusi za watu, hii yangu. Hutezana shere, ukasikia mtu pengine akwambia ameozeshwa, ukasikia nimekuozesha kwa mswahafu, nenda kakalele sherehe. Wewe ulize ya holi mwanzo ni lipi? Hela holi hili na miswahafu kubaliana? Nga mtu maneno umemwozesha kwa mswahafu, kisha ile harusi utazwa nyumbani tu utanena kweli hii ya miswahafu. Mtu mswahafu kisha apelekwe Imaret holi, ukunkutiza na sherehe msikitini. Si kweli huyo mahari yake ni mswahafu, au kutaka tu kwene. Na dalili siku kikutokea la kutokea hawatadaiana miswahafu. Sikia huyanipa fanicha zangu. Wewe nena mahari ni mswahafu. Sasa fanicha yako wewe hudalia mswahafu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haya mahari aliyasifu akasema aisaruhunna mu'an, gharama ya harusi huwa ni chache. Kila ukiona mwanamke, manake mwanamume hana gharama, hakuna gharama itakiwa wewe mwanamume kama mwanamume, hukutakiwa halua. Angalia ulotakiwa labda ni lima. Sikiliza vizuri hapo kwenye lima. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tajiri alikuwa ni tajiri ni Abdurrahman bin Auf. Sahaba kama huyo Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, walikisia wenye kukisia kwa pesa za sasa ni kama mtu aliyokuwa na bilioni 30 dola. Wakati huo wa Mtume amekisiwa ile tharwa aliyokuwa nayo, ile mnahitaji capital ya pesa aliyokuwa nayo bilioni 30 dola. Sasa Mtume aje kumwambia mtu mwenye bilioni 30 au limu walau bisha, lisha lima hata mbuzi. Yaani mtu wa bilioni 30 alishe mbuzi, mimi na wewe manake kijiso maguya kijiso kile kikuku kitoto kile. Lakini hebu tujiulize leo, Wale wasiokuwa na gharama ndio kwenye harusi wataka kufanya gharama sana. Sijui wameitoa wapi sunna hii, sijui wametoa wapi ubora hunu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio fiqhul hadithi, amwambia mtu bilionia au limwalau bisha, wewe maadamu mtajiri, angalau watu wapate chochote wale kutoka kwako, basi ngaa tinda mbuzi. Ilikuwa Abdurrahman bin Auf aambiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana hela tuangusheni gamia hapa watu wale kuwe dana dana. Wewe utajiri wote ulionao, basi ngaa tinda mbuzi. Maana yake nyinyi msokuwa matajiri musikalifishe. Lakini leo hakuna watu wanaojikalifisha kama kwenye harusi. Huu ndio ukweli, na ndio ukaona harusi zetu zapungua baraka. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika masala ya harusi, ana yani yeye Mtume, wasulahau ummati. Na ukitaka kujua wale ambao kwamba wao ndio wanafaa kusuluhisha, ni wazuri, waweza kuleta uzuri katika umma, buraau min atakallufi, wakimbia katika mambo ya kujikalifisha kalifisha katika harusi. Kuikalifisha haimaanishi umekwenda kukopesha, la. Lau isingefanyika kungekuwa nini? Lau usingepika kungekuwa nini? Maadamu usipofanya hakungekuwa chochote, ukifanya umejikalifisha. Mimi si chochote, kwani ile nilotoa nini? Usingetoa ingekuwa nini? Jiulize hilo swala. Lau badala ya hichi chakula ungetoa mathalan bajia tu bila sambusa, ingekuwa nini? Watu wangekula. Basi hizi za sambusa, nenda kamnunulia mwanao zipuli, nenda kamnunulia mwanao bangili, nenda mkodishie nyumba akae mwezi mwaka, badala ya awe hana stress mwaka, yeye hula shahrul asal. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tubadilishe mtazamo. Kila tukenda twenda pabaya kwenye harusi, kila kukicha, kila familia haikosi wenye kufanya israfu, haswa sisi mashehe, basi ndio tumeshika bendera. Na msituigize jamanini, anayestahiki kuigizwa peke yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine yoyote ana makosa yake, na tuambieni mkituona twenda makosa, msiiche kutwambia, lakini mkitunyamaza sema wao wenyewe ufanya, mbona hamtuambii? Hatufai kuigizwa katika hilo na twafaa kuelezwa katika hilo. Tuwaombea insha Allah taala bwana harusi na bibi harusi, Mwenyezi Mungu aitangamanishe hii harusi iwe ni harusi yenye kuleta mawiano katika familia, yenye mshikamano katika jamii, na waruzuku kusikizana na waruzuku kizazi chema. Na mimi natoa shukurani sana katika hii familia kunitagua. Tuko wengi, kuna Ustadh Muhammad Lali pia yamhusu zaidi,